Kabisa walitamani kufahamu namna ambavyo mmejipanga kwa ajili ya tamasha la Simba Day, wewe kama captain kwa upande wako.
Yeah, kikubwa tulienda Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Naweza kusema maandalizi yamekamilika kwa 100%.
Shusha mic.
Maandalizi yamekamilika kwa 100%. Kilichobakia tu wana Simba wanataka kuiona timu yao. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya tamasha la Simba Day.
Mohamed Hussein, wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwepo Simba kwa muda mrefu, maingizo mapya, misimu mitatu ambayo imekuwa mfanya vizuri kwa msimu huu, kwa wiki takriban 4 ambazo umekuwa kule nchini Misri, nini ambacho umekiona kama mabadiliko ndani ya Simba?
Kikubwa kwamba tuna maingizo mapya, lakini ukiangalia katika maingizo mapya kila mchezaji ana hamu ya kuichezea Simba. Nafikiri hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo naamini wana Simba safari hii watapata kitu kipya na kitu chenye nguvu, kwa sababu binafsi nimeweza kuona wachezaji wapya ni watu ambao wanajituma, wanapambana, na tumejitahidi kuwaeleza falsafa ya timu na nini tunahitaji msimu huu kama timu. Kwa hiyo mimi kama mchezaji ambaye nipo hapa kwa muda mrefu, tunaongea na wenzetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafikia mafanikio katika msimu huu.
Kambi ilikuwaje kwa ujumla kule nchini Misri?
Kambi ilikuwa vizuri sana.
Kila mlichokihitaji mlipata?
Kikubwa kila kitu kilikuwa kiko sawa. Kwa hiyo naamini maandalizi yalikuwa ni mazuri, walimu wamefanya kazi yao na sisi kama wachezaji tumepokea yale maagizo ya walimu, mafunzo ya walimu. Kwa hiyo naamini wana Simba wanaenda kupata kitu bora sana katika msimu huu.
Ubaya ubwela utakuwepo.
Mwingi sana mpaka unamwagika.
Captain, mashabiki waliingiwa na fukuto la hali ya juu baada ya kusikia kwamba kipa namba 1 wa klabu ya Simba Ayub Roked kupata majeraha. Una kipi cha kuambia mashabiki wa Simba kuelekea katika siku hiyo?
Kikubwa makipa wako wengi na tumetoka katika pre-season. Nafikiri viongozi hilo wameliona. Kwa hiyo kitakachofuata nafikiri kila mtu atafahamu, lakini kikubwa kwamba tumerudi salama na maandalizi yote yamekamilika msimu huu. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba tumeenda kuandaa kitu bora kwa ajili ya wanasimba, wanachama pamoja na mashabiki.
Neno kidogo kuhusiana na kocha wenu.
Ni kocha mzuri ambaye naamini kitu ambacho tumeenda kukitengeneza kule, nafikiri kikubwa mashabiki wajitokeze tarehe 3 waweze kuona kitu ambacho tumeenda kukipika kule. Yeah.
Waite mashabiki wa Simba.
Ubaya ubwela, tukutane tarehe 3 Simba Day.
Shukrani.
Kambi ilikuwa nzuri, kambi yenye mafanikio. Ingawa muda ulikuwa mchache, lakini nadhani mwalimu yale yote ambayo aliyategemea ameweza kuyapata kwa kiasi kikubwa, na bado tuna takriban wiki moja mbili kabla ya ligi kuanza. Tunaamini mwalimu atakuwa amekamilisha yale ambayo ameyalenga.
Safari ya Egypt, meneja, imeongeza kitu gani ndani ya uwanja na nje ya uwanja?
Nje ya uwanja unaweza ukasema imeongeza umoja. Unajua pre-season kwa sababu ukitambua ni kwamba wachezaji wengi waliokuja ni wapya, takriban nusu ya kikosi cha msimu huu kitakuwa na wachezaji wapya. Kwa hiyo lazima kuwepo na coordination ya kufahamiana, kuelewana. Ndani ya uwanja mwalimu kafanya yale ambayo anayatarajia, mfumo wa kuutumia katika msimu huu wa 24-25, malengo aliyojiwekea na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri 24-25.
Meneja, umefika siku chache tu nchini Misri, tuambie namna ambavyo kambi ilivyopita na maingizo mapya yamepita.
Kambi ilikuwa nzuri, wamenikaribisha vizuri. Timu ina vijana wengi sana. Timu ina vijana wengi sana. Nachoweza kuhakikishia Watanzania, wadau wa soka, wapenzi wa Simba Sports Club, wana kikosi bora kwa msimu huu. Wana kikosi bora, watarajie kupata matokeo mazuri, matokeo yenye ushindani na mpira wenye burudani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.